Unajua bana, haya mambo ukiwa unazungumza usajili, kuna wakati wanakwambia ndio wewe ulisemaje? Usinene nini?
Usinene ukamala.
Ehe, usinene ukamala. Asubuhi hapa taarifa tulikuwa kwamba tumepata bwana Mzize tayari anaelekea,
Esperance.
ndio tulikuwa nazo, lakini ufika mchana tunaambiwa wamegaili. Yaani watu wanafanya maamuzi na nchi ngumu sana.
Nchi ngumu hii.
Kwa hiyo tuzungumzie kwanza kuhusiana na dili hili, watazamaji waweze kujua pengine kinachoendelea kuhusiana na Clement Mzize.
Of course issue ya Clement Mzize pamoja na Esperance de Tunis imekufa rasmi kwa asilimia 99.9.
Yes.
Ina maana hiyo moja iliyobaki ni ya tumwachie Mungu ya Lakini binafsi Esperance na Yanga walimalizana.
Sije ukasikia wamerudi tena.
Yaani Esperance na Yanga, pesa ambayo Yanga walikuwa wanaitaka Esperance wamefika.
Wali. Sasa ni nini kimefanya
Ya changamoto ambayo ipo kwa Clement Mzize ni wasimamizi wake.
Kuna msimamizi wake ambaye juzi hapa ametrendi, Yasmini. Anahusika pia kwenye issue.
Na issue ambayo inaongelewa hadi sasa hivi, wasimamizi wanaona Yanga anachukua pesa nyingi, lakini makubaliano yao binafsi wasimamizi pamoja na Esperance. Unajua baada ya mchezaji kusajiliwa kuna yale makubaliano binafsi sasa kati ya mchezaji na waajiri wake. Pale ndipo ambapo wasimamizi wamegoma.
Msimamizi lazima apate posho. Akwambia msimamizi ni dalali.
Lakini hii issue bwana, mi binafsi nilivyoiangalia issue ya Clement binafsi, naongelea kama Mtanzania na mdau wa soka, mwenye kulaumiwa kwa 100% ni wasimamizi wa Clement Mzize.
Clement Mzize. Yes. Okay.
Unajua kwenye mpira sasa hivi wenzetu ambao wameendelea, mfano pale La Liga mchezaji akiwa chini ya miaka 18 anasimamiwa na wazazi au na watu wake wa karibu, akiwa chini ya miaka 18.
Ndio.
Mchezaji akikamilisha miaka 18, yule msimamizi wake au wakala wake anayemsimamia kwenye klabu yoyote ambayo anaenda kusaini, lazima kuwe kuna release clause.
Yes.
Lazima pale La Liga kwamba huyu mchezaji anasaini miaka 4 5, lakini kwenye mkataba wake kuna kipengele cha timu ikimuhitaji anauzwa kwa bei gani.
Yes.
Tuliona biashara ya Manchester City na Haaland.
Ndio.
Haaland wakati anaenda Borussia Dortmund, release clause yake ilikuwa ni paundi milioni 60. Biashara ikaenda very simple. Man City walipofika kwenye milioni 60 wakaenda wakawapa Borussia Dortmund, mchezaji akawa huru, wakaanza kukubaliana issue binafsi na Manchester City.
Ndio. Na sasa tukirudi kwa Mzize, na ni kwa nini ni wakulaumiwa wasimamizi na sio Young Africans ambayo kwa sasa inamiliki?
Yanga ana shida. Yanga anaangalia, mimi huyu mtu nimempa platform, nimempa jukwaa, Afrika imemgundua kupitia mimi. Kwa hiyo Yanga anajumlisha gharama zake zote ambazo amezitumia kwa Clement Mzize, kuanzia mshahara, the way ambavyo amempa platform. Kuna nyakati ngumu Clement alikuwa afanyi vizuri, Yanga bado akawa anaendelea kumwamini na kumpa platform.
Yes.
Amefanya vizuri kwa ajili ya Yanga, Afrika imemjua kwa ajili ya Yanga, hawa wote ambao wanamfuata ni kwa ajili ya Yanga. Kwa hiyo binafsi kwa mimi Yanga simlaumu. Yanga anahitaji pesa ambayo timu ikifikia iende ikailipe. Endapo mkataba wa Clement na Yanga ukiisha, Clement sataondoka free, Yanga atapata kitu.
Yes.
Kwa hiyo nyakati ambazo Clement ana mkataba na mimi it's okay, mimi inabidi kile ambacho nakihitaji nipewe.
Ndio.
Kwa hiyo kwenye hili ni darasa kwa wachezaji wengine na kwa mawakala wengine. Unajua sisi tuna madalali wengi, mawakala hatuna. Mchezaji unapoenda kumsainisha mkataba mrefu, kwa kuna hichi kipengele cha release clause.
Ndio.
Bwana, mchezaji wangu mimi naamini baada ya miaka miwili anaweza kafanya vizuri.
Sasa upande wetu sisi na kitu ambacho nimekiona, tunasema sisi ndio mawakala, ama mimi naomba nitumie tu mawakala.
Ushanisoma, ehe. Au madalali. Mimi madalali.
Sitaki kesi na watu. Wakishamwachia mchezaji, tumempa timu ya Simba, mi si ndo msimamizi, mi ndo wakala wake.
Yeah. Yeah. Yeah.
Yaani akisha saini tu mkataba tayari anakuwa ni wa Simba. Ndio maana inapofika wakati wa usajili sasa yeye anawekwa kama yaani hawezi sasa, hawaweki release clause.
Release clause haibani mchezaji. Release clause sio mkataba, ni agreement kati ya mwajiri na mwajiriwa.
Na
Wewe unamtaka mimi mchezaji wangu, umekuja Mkisha kwenye mkataba wenu ambao mnasainiana, mimi naweka kipengele cha release clause.
ndio.
Huyu mchezaji wangu namuona na potential, baada ya miaka miwili mitatu anaweza akafanya vizuri, kuna watu wakamtaka. Kwa hiyo kama uweki kipengele cha release clause, mimi sikuuzii huyu mchezaji.
Yes. Ndo pointi yangu ni kwamba ilikuwa ni kwamba wakishakupa mcheza wao wamemaliza.
Wao sasa sisi madalali wetu tunawaita madalali, madalali wanaangalia kwenye namba.
Yani ameshapokea cha kwake, anatulia. Anatulia, ndio hivyo.
Madalali wanaangalia
Anasubiri tena timu gani itamtaka ndo aanze kugombana sasa.
madalali wetu sisi wanaangalia kwenye namba. Kapewa mkataba, ataenda kwa mtu wa kusoma mikataba, atamuoneshea, ataangalia pale kwenye pesa, mimi napata shilingi ngapi kwenye hii pesa, amemaliza.
Mimi na milioni yangu hapa, mtaji huo.
Kuangalia huyu mchezaji baada ya miaka miwili mitatu itakuwaje kwenye mkataba wake, wenzetu waangalie. Ya, na issue za mikataba ziko very simple. Si hao Azam wameshindwa kumuuza Fei kwa ajili ya bilioni 1 ambayo ingeenda kwa Yanga, Yanga singeweka hicho kipengele.
Angemuuza.
Fei sasa hivi tunavyoongea angekuwa yuko Misri.
Misri. Okay, kwa Simba.
Ubaya ubwela.
Okay, nikajua Misri tena, yani kuna timu iko na mhitaji, nikasema sio Simba tena.
Angekuwa yuko pre-season Misri huko.
Okay, kwenye pre-season.
Yeah.
Sawa sawa. Bila shaka watazamaji wetu wanatupata vyema na muda unatutupa mkono hapa, tupitie comment za watazamaji wetu. Anaitwa Baruani Ramadhani anasema, dada, tatizo Yanga wana ubinafsi sana, kwa nini wasimwachie tu? Mchambuzi wangu hapa akakwambia tatizo liko kwa management yake, ama tunasema mawakala.
Yeah.
Sawa, Baruani Ramadhani anasema kwamba tatizo wachezaji nao wana utoto mwingi sana. Hapa anawambia, anazungumza ili sakata ambayo tuko tunazungumzia la Clement Mzize. Kuna wakati wachezaji wenyewe pia wanachangia, kuna namna wanachangia.
No, wachezaji tusiwalaumu. Unajua wachezaji wetu wengi tunawatoa mitaani, kama ambavyo huyu Clement Walid Mzize ni mchezaji ambaye katoka mtaani. Mimi naamini ni nyakati ambazo tunahitaji mawakala bora kwa ajili ya kuwaongoza wachezaji. Unajua hata wenzetu huko mchezaji anampigia wakala wake, bwana wewe kaongea na timu, utachomalizana nacho mimi nakuja kusaini, full stop.
Okay.
Mchezaji jukumu lake ni kwenye pitch basi. Yaani mchezaji fanya kwenye pitch, nje ya pitch ni swala zima la wasimamizi. Kwa hiyo kwenye hili mimi sitaki kuwalaumu wachezaji. Mazingira ambayo tunawaandaa wachezaji wetu, mazingira ambayo tunatengeneza wachezaji wetu, umpe majukumu mawili, jukumu la kwenye pitch na kujisimamia kuhusu maslahi yake, utakuwa unampa nyakati ngumu.
Yes. Ilishatokeaga, tulisikia kwamba Shabalala alikuwa anatakiwa na vilabu fulani, lakini yeye binafsi msimamo wake akasema hapana.
Hiyo ipo, hiyo ipo.
Binafsi.
Mfano pale Ulaya kuna mchezaji mmoja anaitwa, yuko RB Leipzig, kama yuko RB Leipzig kama nitakuwa sahihi, anaitwa Xavi Simons. Ya, amemwambia wakala wake, fanya mambo yako yote kaongea na Chelsea.
Mimi nataka niende pale.
Kaambia luka luka, wewe kapige story na Chelsea.
Hatari kweli kweli.
Kwa hiyo ipo, sometimes mchezaji anakuwa na nguvu.
Sawa sawa, tumalizie comment hapa mwisho tuwaage watazamaji wetu hapa. Anaitwa Samueli Etabo anasema hivi, hawataki kumwachia kwa sababu wakimwachia wanaenda kushuka daraja la 10. Chini kabisa. Sio hawa ndo wanafamilia wa Bwigane. Bwana, nakwambia hivyo kwamba wakimwachia Clement Mzize wanakwenda kushuka daraja, nakwambia daraja la 10. Hizi ni mbwembwe hizi, nchi ngumu sana.
Nchi ngumu.
Bwana mtazamaji wetu, tunakushukuru sana kwa wewe ambao ulikuwa pamoja nasi toka tunaanza kipindi mpaka sasa tunafika tamati. Ulikuwa nami Cosma Constantino, CEO presenter wa michezo, lakini pia kwa kumalizia nilikuwa na Nicolaus hapa. Mwanzo nilianza na Kami. Karibu sana, hakikisha umesubscribe Bwigane TV.